Utakusaidia nini? Utapata 10,000 mle. Baada ya kuposti bidhaa zako, unauza mbao, weka mbao. Unauza vilemba, weka vilemba. Sasa hivi mmeleta, sasa hivi kuna nguo za kina mama, kuna yale madera, kuna nini tena baada ya madera kuna manini? Ha? Kuna vijora, sio kuna nini? Mitandio, weka kule. Sasa mtu anamposti kaka yake kwenye WhatsApp yake. Hivi kaka yako atakusaidia nini? Nimempenda sana na kaka yako. Naweka status. Baada ya kuweka kijora unamweka kaka yako. Na ndio maana mpaka kuna mabinti hawaolewi kwa sababu yeye alishamweka kaka yake, wanajua ameolewa. Wewe hujaolewa, uko sokoni unatafuta mume, unakuwa unamweka kaka yako. Kaka yako atakusaidia nini? Sema mimi ni single ili soko likubalike. Tatizo watu wanataka kuolewa, hawataki kusema nataka niolewe. Anajifanya fanya tu mimi kwa wakati wa Bwana. Sema ninataka kuolewa, niko single. Tatizo usifiche. Hivyo umeona vijana hajaoa, anatafuta mchumba, anakuwa anaweka dada zake. Watu wanajua huyu tayari alishajaa, booking ilishajaa, kama ni guest ilishajaa. Kwenye status weka shughuli unazozifanya. Afadhali uweke picha yako basi. Wakuulize wewe ni nani, unaambia mimi ni fulani, nina genge la chakula, ninafanya shughuli fulani, ninafanya shughuli. Lakini sasa hivi nenda kwenye status za watu. Hapa watu wana biashara, lakini kwenye status wanaweka vitu vya ajabu. Weka kazi unayoifanya. Unamweka jirani yako, shoga yako atakusaidia. Ha, shoga amenoga sana. Ngoja nimweke, atakusaidia. Lazima tubadilishe fikra, na ndio maana tunasema fikiri tofauti, fanya kitu. Haya, wateja wazuri na wateja wabaya wapo. Amejifunza mahesabu, bidhaa inayoingia na inayotoka. Huwezi, anasema mali bila daftari hupotea bure, si ndio? Huwezi kujua kama unapata faida au hasara kama huandiki mapato na matumizi kwenye daftari. Muandike. Na huwa naisema hii na yenyewe ni kazi kwamba kuna watu duka, kwa mfano akina mama ni wavivu sana, na ndio maana mnapoteza sana. Anaanzisha biashara, anaigawa kwa watoto. Anaanzisha biashara, anaigawa kwenye wakazi wote wa familia. Wewe unaweka genge pale. Baadaye wewe unaanza kuosha vyombo, unafanya shughuli zako. Kila akija mteja, ana kimbia kauze, anaenda anauza. Sijui baadaye Johnny kimbia kama una watoto 6 wote wauzaji. Wewe unaaminije watoto 6 wote wale ni waaminifu? Unaaminije? Kuna mwingine wanasoma, wanajaribu, watoto nao wanajaribiwa. Anaenda na kila siku ana wenzake wananunua chips kule, wananunua nani ice cream, wananunua sijui barafu kule. Anachukua. Fikiri una watoto 6, kila mmoja anaingia dukani. Duka linakuwa la familia. Hapana, ni lazima uwe na mtu ambaye anawajibika kwenye duka, ili hata vikipungua vitu unajua mimi nauza na wewe, mbona kitu fulani hakipo? Mnanielewa jamani? Hasa hata ukiibiwa kitu, pipi zikiisha huwezi kujua nani alikuwepo. Maana tangu asubuhi wameingia kwenye duka watu 8. Bado unawaita sasa, mnaniibia sana. Hasa unakuwa unasema tu mnaniibia sana wote. Yawezekana mwizi ni mmoja. Amesema tuwe na wivu wa maendeleo, amejifunza hilo, kila mtu awe mzuri kwa wateja, mfanyakazi kwa wateja awe mzuri, mfanyakazi kwa tajiri na tajiri kwa mfanyakazi. Usiwe mnyonge, uwe jasiri, pambana na changamoto na utashinda. Kaa na marafiki vizuri kwa upendo, kwa sababu kwenye upendo kuna Mungu, kuna imani, kuna baraka, kuna sifa, kuna maendeleo, kuna raha, kuna ushindi. Rafiki yangu anasikiliza sana, nafikiri amepata sana. Lakini fikiri chanya sio hasi, kuwa na maarifa na ubunifu. Tusipende kutumia jina la hapana, kila kitu inawezekana kwa jina la Yesu. Amen. Ili tuwe na raha katika maisha yetu, matumizi yawe chini, mapato yawe juu. Na hilo ni jambo la muhimu, na jana nililisema. Una kioski chako, Una mtaji wa 100,000, usiende kupanga nyumba ya 300,000 kwa mwezi. Labda kama mume wako amekupangishia. Panga nyumba inayoendana na uwezo wako. Panga nyumba inayoendana na uwezo wako. Wewe unaingiza 200,000, unaenda kupanga nyumba ya 200,000, matumizi mengine yatafanyikaje na mtaji utaendaje? Eti mama fulani shoga yangu amepanga Ipuli na mimi nikapange Ipuli. Hasa kule Ipuli labda wanapanga kwa gharama kubwa. Yawezekana wewe nyumba yako iko huku Kiloleni. Usione hofu kuja huku kwenye nyumba zile ya tope ile haina umeme. Wewe panga, lakini malengo yako yatimie. Mimi nikikukuta kwenye nyumba ile sikucheki. Wakija marafiki hapo wanatucheka sana. Sasa tukaibe. Kaa kwenye nyumba unayoona kwamba hii ndio inanifaa. Na kuna watu wanapenda kuishi maisha makubwa kuliko hali halisi. Ndio maana mnakuwa waongo. Vijana wanataka kuishi hali halisi. Anakuja rafiki yake mpaka anaenda kukodi chumba cha bwana, uondoke leo. Mchumba wangu anakuja, nataka nione ndio naishi hapa. Unaoa kwa uongo. Mimi ndio hapa kwangu, haya masofa yangu, hiyo ndio TV yangu screen. Siku anamuoa. Ndio maana ndoa zinavunjika. Siku umemuoa anakuuliza vile vitu viko wapi? Nataka nitakwambia, ngoja niende kwanza kazini, nikirudi nitakwambia. Kwa nini asikujue hali yako? Kwa nini asikujue umaskini wako? Kwa nini asijue kipato chako? Asijue kazi yako? Sema kazi yako wazi. Mimi ninasukuma toroli. Na mwanamke anajua ninaolewa na msukuma toroli. Akili inajiseti, anakaa kwenye mkao wa msukuma toroli. Vijana, acheni uongo. Umezaa, sema. Unajua tunacheza na mafanikio. Mtu anakuja na matarajio makubwa halafu hayapati. Nikikuona kufungulia duka. Wewe unalo? Muulize wewe mwanamke, wewe anayetaka unalo saizi? Sina, nakusubiri tu wewe nikikuoa tufungue. Mwambie kafungue kwanza. Maana watu tunaishi kihuni. Tunaishi kihuni. Akujue mke wako kipato. Unajua wakati mwingine wanawake tunawasingizia. Oh, mwanamke wangu anataka maisha ya juu sana. Sasa si ulimwaminisha? Ulimwaminisha. Wewe unazibua vyoo, sema nazibua vyoo. Ili ukija na harufu ya choo, ajue kabisa jamaa katoka job huyu jamaa. Anakuandalia maji ya moto, anakuwekea na deto, anakuwa anakufua kama nguo. Anakuambia baba fulani umekuja? Nakujua kazi yako baba fulani mume wangu. Hebu tulia kwanza, usiingie ndani. Hebu pitiliza kwanza mafuli inakuja huko. Unaanzia kwanza. Bado ulikuwa kwenye tundu la choo. Lakini mume mke kama anakujua, eti akina mama utakuwa na shida? Hamna. Lakini sasa unadanganya. Unajua mimi nafanya kazi pale, unafahamu yale magorofa mawili pale. Mimi ndio niko pale na wananitegemea sana pale. Sasa wanakutegemea, sawa. Mimi nashindwa kabisa kuelewa. Sijui kwa nini tunapenda kuishi maisha ambayo ya kuigiza kama wacheza filamu. Nafikiri wakati mwingine wanacheza zile filamu, hata nyumba hizo wanazochezea sio hizo wanazoishi. Kwa nini tunapenda kuishi maisha ya kuigiza? Usilipize kisasi, fanya mema. Tuwe tunatoa sadaka kwa sababu sadaka ni ibada. Tusile kunywa vitu hatarishi kwa afya zetu. Niliwaambia kwamba mtaji wa kwanza wa mwanadamu kwenye maisha ni nini? Hasa mtu namkuta anakunywa vitu vikali mpaka ile mwili hawezi kufanya kazi. Kijana wa miaka 20 anazeeka. Pombe kali nini?
Pombe ina